Lakini isingekuwa sawa kwa sisi kuendelea hivi na wazee wametuelekeza vizuri na sisi tumewasikiliza. Wito wa wazee amezungumza hapa. Sisi ni watani wa jadi. Utani wetu upo sehemu nyingi sana, tunaweza kutaniana vitu vingi sana, lakini tusitaniane kiasi cha kuvuka mipaka tukasababisha heshima na utu na hadhi ya mtu mwingine thamani yake ikapotea. Tutaniane wenyewe kwa wenyewe kama ambavyo wazee hawa wameasisi utani wa hizi club, tusalie hapo. Kwa naamini hili la leo itakuwa fundisho na itakuwa mwisho, asitokee mtu mwingine tena hata kwa bahati mbaya akafanya utani unaohusisha mtu mwingine. Kama unataka kujitoa, jitoe wewe. Jitoe wewe, watu watakupokea, lakini usimhusishe mtu mwingine kwa sababu yeye pia yuko na familia yake, yuko na ndugu na watoto. Kwa naamini leo itakuwa tumepeleka ujumbe mzuri kwake yeye na kwa mashabiki wengine wa mpira kujiheshimu pale ambako unazungumza mbele ya waandishi wa habari.